Bro, zile vitu tunaona online wanafanya.
Mm.
Ai, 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 ai.
So try to explain here, like hao ni Kazow.
Kazow.
So who are Kazow and ni extortion gani wanafanya and who are they extorting?
So nasikia wana extort ma business people.
Mm.
So ni kama Mungiki
Ni kama Mungiki.
Mm.
but saya mawalalo.
Alafu wanatarget sana sana, nasikia Wasomu wale wa kukam.
Mm.
Wajua sasa shida ya Wasomu, kuna Wakenya na kuna wale wengine wa kukam.
Mm. Mm.
Na wa kukam wametoka si Somalia peke yake.
Mm.
Kuna wametoka Ethiopia, kuna wale wamedeportiwa kutoka majuu wamekam,
Yeah.
In South Africa.
Mm.
ma South Africa, Djibouti, the entire region unajua kuna population ya, but sasa juu Kenya ndo lucrative for biz zao.
Yeah.
So kuna wale kama wame set up ma business, then kuna watu wanakam kuwatoanisha
Yes.
Mm.
makodi.
Mm.
Yes.
So jamaa kata kulipa ni noma.
Mm.
Kuna kijana nilionapo story yake akisema aliraise $10,000 kuanzisha biz, au majamaa wakakuja wakachukua chukua kodi wakamfilisisha kasare.
Mm.
Mm.
Kuna buda mwingine tunaona hiyo video yake alikata kuwapiga kodi, walichukua buda juu akaenda wakamfira bana.
Mm. God damn.
You need.
Ndio hizo video ziko TikTok, ukienda sahii zinauploadiwa hapo.
Mm.
So wakaenda wakamfira buda huyo, next hosi.
Hao wenyewe ndio wana upload.
Kuna mtu huyo ana access nazo kwa TikTok ndo anaziseti. So ni story John disturbing cause unashindwa hii ni squad gani?
Ni ya kazana hiyo
Hey, mazee si
Hii
sasa.
Kenya mazee.
na Kazona, kumbe ni Kazana.
Mm.
Cause ukikumbuka hata kulikuwa na nini, walikuwa wanaitwaje wale wengine yani hiyo time?
Ulikuwa naitwaje? Uko ma 2012.
Walikuwa wanaitwaje squad hii, nimesahau jina yao.
'Cause alafu in the time bado mnafikiria juu yake, something also has to be asked about hizi cultures, the cultures where every time you want to punish a man, the first thing unafikiria ni kuingia haga yake.
Hiyo jina imenitoka.
Mm.
That says more about you than the person you're trying to punish.
Yeah.
Nacheki, 'cause hii ni kitu moja
Mm.
Haga hanga.
ile tumecheki hiyo story ya inahappenigi coast sana.
Mm.
Yeah.
Sasa hiyo ujinga imekaa Eastleigh, nacheki.
Yeah. Waswahili mazee wanakuwaga na hizo story.
So yeah, wanakuwaga na hizo njaro kabisa, alafu haikuwagi called out, inachukuliwaga that's not a normal person.
Kuna yeah.
Msee anafikiria kitu kama hiyo.
Mm.
Yes.
There's a way unaweza extort, 'cause Mungiki walikuwa na extort wase.
Mm.
At any point ulisikia Mungiki akitumia hiyo that's level of sexual violence
Ukisodomize mtu.
Mm.
Mm-mm.
'cause ilikuwa ni whatever. So hiyo story ya whatever ni disturbing sana.